Na wakazi wa vitongoji vitatu vilivyopo katika kata ya Mapinga wilayani Bagamoyo mkoani Pwani wamejitolea kujenga zahanati na shule mbili za msingi kwa lengo la kuondoa tatizo la wagonjwa na wanafunzi kutembea umbali mrefu kutafuta huduma za matibabu na elimu.
Diwani wa kata ya Mapinga Ibrahim Mbonde amesema wananchi hao wameamua kujenga zahanati katika kitongoji cha Tungutungu na shule za msingi katika vitongoji vya Udindivu na Kimere. Mwandishi wetu Joseph Chewale aliyeko mkoani Pwani ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakazi wa vitongoji vya Udindivu, Tungutungu na Kimere vilivyopo katika kata ya Mapinga wilayani Bagamoyo wakiwa katika zoezi la kujitolea nguvu kazi kuchimba msingi kwa ajili ya ujenzi wa zahanati moja pamoja na shule mbili za msingi walizoamua kujenga kwa nguvu zao wenyewe ili kuondoa adha ya kutembea umbali mrefu kwenda kutafuta huduma za elimu na matibabu. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wakazi hao wamesema wamejitolea kujenga zahanati moja katika kitongoji cha Tungutungu na shule mbili za msingi ambazo moja inajengwa katika kitongoji cha Udindivu na nyingine katika kitongoji cha Kimere.
Na ndio maana tumejumuika hapa, tunashirikiana kuchimba msingi na nguvu kazi zote ambazo zitakazohitajika tuko sambamba nazo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu tumeondokewa na adha ambayo ya kufuatilia kupata eneo la zahanati kulingana na shida ambayo ya kina mama kwenda kliniki kati ya Mbweni ya Dar es Salaam na Mapinga Bagamoyo.
Tumechanga kwa vizuri na hata leo tunakuja kujitolea kwa kushukuru kwa ndugu mheshimiwa diwani, ametufanyia kitu la maana kabisa, pamoja na wananchi wote, pamoja na wenyekiti wetu wa vitongoji.
Kufanikisha swala hili la ujenzi wetu huu wa shule. Lakini kwa hili sasa tunashukuru na imani kwamba watoto wetu watasoma hapa na vile vile tutakuwa tumewapunguzia adha za njiani, hususani kugongwa na magari na nini, vitu ambavyo vilishawahi kutokea hapo nyuma.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Mapinga Ibrahim Mbonde amesema kazi ya ujenzi wa zahanati moja pamoja na shule za msingi mbili linategemea zaidi nguvu na michango ya wakazi wa vitongoji vyote vitatu.
Na tumejipanga na mradi huu unagharimu milioni 64 kama utakwisha, kuanzia zahanati yenyewe milioni 44 na nyumba ya daktari milioni 20, kwa sababu tunajenga pia shule ya msingi Kiembeni, shule ya msingi Kimere na shule ya msingi Udindivu, na michango yote kila kaya ni shilingi 20,000. Na wadau pia wa maendeleo wa kata ya Mapinga ni wape wito tu watuchangie, kwa sababu maendeleo ni lazima tuanze wenyewe, halafu serikali kuu ndio iweze kuja kutusaidia na halmashauri kwa ujumla.
Zoezi la uchimbaji wa msingi katika vitongoji vyote linafanywa na wananchi kwa kujitolea, huku tayari tofali, mchanga pamoja na kokoto kwa ajili ya kuanza kazi ya ujenzi wa msingi zikiwa tayari zimeshakamilika. Kutoka kata ya Mapinga wilayani Bagamoyo, mimi ni Joseph Chewale wa TBC.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndio mwisho wa habari hizi za kitaifa, lakini kwanza nikusomee ujumbe uliotuandikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa TBC.